Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwati fillah, ndugu zangu, inna alhamda alhaqiqiya lillahi wahda nahmaduhu wa nashkuruhu maulana fabad nusalli ala almustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wala zala hadithuna aizai yakhudhu hawla qasas as-sahaba fi hayatihim al-imaniyya. Naam, baada ya kuwa tumemshukuru Mwenyezi Mungu na kustaka rehma na amani zimuendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mazungumzo yetu yale yale kuwazungumza maswahaba sambamba na Mtume, ndugu zangu watukufu. Kwa hivyo katika ujumbe huu tunamzungumza sahaba huyu Abdullah ibn Umar. Tunaomba Allah tupe taufiki katika hili. Huyu sahaba ndugu zangu, kama tulivyosikiliza kwamba baba yake ni Umar ibn al-Khattab, Abdullah ibn Umar, na wengi tunamfahamu katika tarehe. Man yakunu Umar, ni nani Umar katika tarehe, katika maisha ya Kiislamu? Tayib, watu wa tarehe maarikhun katika kumzungumza sahaba huyu Abdullah mtoto wa Umar, radhi za Allah ziwe juu lake. Abdullah huyu sahaba ndugu zangu, wanasema kwamba kupatana kwake na Mtume, alaka yake na Mtume ilianza na yupo katika umri wa miaka 13. Muda huo baba yake Umar bin al-Khattab anamchukua kwenda naye katika vita vya Badr kwamba awe ni miongoni mwa wapiganaji. Naam. Sasa Mtume akitizama umri wake huyu sahaba Abdullah inaonekana ni mdogo sana. Mtume sallama akatoa amri kwamba apate kurejeshwa asishiriki katika vita hivi. Kwa hivyo wanazungumza hivyo kwamba alaka yake na Mtume ilianza muda, kupatana kwake na Mtume kulianza wakati huo. Sasa huyu sahaba ndugu zangu Abdullah ibn Umar ni alikuwa katika njia zile zile alizopita baba yake, naam, katika imani na kusudia, lakini ziada inayokuja kutoka kwake kwamba yeye alikuwa ni mwingi wa kumwigiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kila kitu alichokuwa kikifanya Mtume. Sasa hapo wanazungumza kwamba Mtume sallam alikuwa akiswali sehemu msikitini, Abdullah bin Umar anatizama tu, akishatoka Mtume anakwenda sehemu ile ile, kisha anaswali naye, akiomba Mtume aliyekuwa amekaa naye Abdullah naye anaomba aliyekuwa amekaa pia, akiomba Mtume dua aliyekuwa amesimama Abdullah alikuwa akifanya vile vile alivyokuwa akifanya Mtume. Sasa wanazungumza katika wakia, moja ya vitu ambavyo vya kustaajabisha, siku moja Mtume sallama kasafiri na sahaba huyu Abdullah ibn Umar, ikaenda naye sehemu za kufika sehemu fulani hiyo, wapo katika safari, anashuka Mtume kutoka katika naka ngamia na swali rakaa mbili, naam, kisha wakaendelea na safari yao. Masiku yakapita. Sasa ndipo hapo naye Abdullah ibn Umar akapanga safari ya kurejea sehemu ile ile aliyoswali Mtume, aliyoshuka na kuswali rakaa mbili, ili na yeye apate kufanya kama alivyofanya Mtume sallam. Angalia namna gani alikuwa ni mwenye kuwa na tashdidi, kwamba alikuwa ni mwingi wa kumwigiza Mtume sallam katika kila jambo, na hili anathibitisha Ummuna Aisha radhiallahu anha, radhi za Allah juu lake, alivyozungumza kwamba makana ahad yattabi'u athara an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi manazilihi kama kana yattabi'u Ibn Umar, katika maisha kwamba anasema hakupatikana yoyote alikuwa akifanya kufuata athari za Mtume Muhammad sallallahu katika makazi yake Mtume, katika mwenendo wake Mtume, kama alivyokuwa akimfuata huyu Ibn Umar, Abdullah ibn Umar. Hii ni ithbati, ni anathibitisha mazungumzo haya Aisha umuna. Naam. Kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa ana tashdidi ndugu zangu katika kumfuata Mtume, kumuigiza Mtume. Walaqad kana lakum fi rasulillah uswa hasana. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Hivyo huyu Alikuwa kwa namna nyingine kwamba yuna Qur'ani kwamba ikiwa mtume kweli mnampenda basi mumfuate, na kama mjamfuata hakuna mapenzi kutoka kwa Allah, lakini mkimfuata mtume ina maana mapenzi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatakuwepo nanyi. Na hivyo huyu bwana Abdullah sahaba huyu alipata kuelewa aya hizo, akapata kufahamu mafunzo haya. Tayib, kwa hivyo akawa ni mwingi wa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, watu wa tarehe wanazungumza kwamba Abdullah ibn Umar sahaba huyu, ndugu zangu katika imani, alipata siku moja kuota ndoto. Hii ndoto kama anavyozungumza mwenyewe kwamba raitu ala ahdi rasul sallama, nilipata kuota katika zama hizo za Mtume sallama, kaanna biyadi qit'at istabra, kana maana kwamba katika mkono wangu kuna vazi hili la hariri ambalo limeshonwa kwa dhahabu. Haya ni mavazi wanakuwa nayo watu wa peponi. Allah kama alivyozungumza, alaihim thiyabu sundusi khudrun wa istabraq. Hivyo ni miongoni mwa mavazi ambao wanakuwa nayo watu wa peponi. Kwa hivyo anasema nimepata kuona vazi hili istabrak, kipande hichi cha vazi hili kwamba ninalo lipo katika mikono yangu. Na anazungumza kwamba si ni mwenye kwenda sehemu isipokuwa ninacho hichi kitu. Kila sehemu nayokwenda katika pepo, ndani ya pepo hichi kitu ninacho mikononi mwangu. Hivyo anasema vile vile kwamba kisha raaitu kaanna ithnaini atiyani wa arada ayadhhaba ila nari, kisha anasema kwamba nikaona watu wawili kama wanaifuata kunichukua wanichukue waende nami katika moto. Kisha hao watu wakakutana na malaika, wale malaika wakawaambia khaliani, yule malaika akawaambia wale watu, mwacheni huyu mtu. Kisha njozi yake hii baada ya kuisha, hakupata kukaa kimya, akamfata Hafsa akamweleza namna ambavyo alivyoota katika usingizi. Hafsa akapata kumhadithia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ruya, akapata kumhadithia njozi aliyoota Abdullah ibn Umar. Kisha nani akazungumza, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni'ma ar-rajulu Abdullah law kana yusalli min al-layli fayukthar. Ni mtu mwenye baraka, mwenye neema huyo Abdullah. Naam, ya laiti lau kana, maana kwamba angekuwa ni mswaliji mzuri wa usiku. Nikisha akazidishiwa katika wema wake, katika baraka zake hizo. Tayib. Kwa hivyo katika hali kama hii ndiyo hapo kinakuja kuthibiti kitu ambacho ilikuwa ni tarehe katika umma wa Kiislamu, kwamba miongoni mwa maswahaba walikuwa ni waswaliji wazuri katika swala za usiku, ni huyu sahaba Abdullah bin Umar. Tunafahamu taban yeye alikuwa ni mwigizaji mzuri wa Mtume. Mtume kaamrishwa, kaambiwa kwamba apate wakati kidogo apate kuswali swala qumil laila ila qalil. Mtume akaambiwa, lakini zaidi zaidi ni zama alipoota hii njozi, kisha Mtume akazungumza maneno hayo, huyu sahaba ndipo hapo akithirisha kuswali swala za usiku maisha yake yote aliyokuwa akiishi katika Uislamu. Sasa angalia na swala za usiku ndugu zangu ni zinatuepusha na mambo mengi machafu mengi. Nyoyo zetu kama ambavyo ndugu zangu zimekuwa na kasawa, ghidha, uchafu mwingi, madoa ya uchafu, madhambi mengi. Kwa hivyo alal aqali kwamba ndani ya wiki mtu apate kuswali siku walau moja tu, naam, ili apate kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pengine hata amtoe katika hayo madhambi aliyokuwa nayo, apate kupata nusra Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hivyo swala za usiku zina sehemu pia ndugu zangu katika maisha yetu. Tuna matatizo, tuna majanga, tuna mambo yanatusonga, migogoro. Basi hem tumkimbilie Mwenyezi Mungu Subhanahu katika swala za usiku. Na ndio maana Mtume Muhammad sallama akaeleza swala qumil laila ila qalila wa huwa afdalu khalqillah, Mtume ni bora kuliko sisi, bora wa viumbe, lakini Anapata kuambiwa na Allah azza wa jalla apate kusimama usiku lau kidogo. Sasa mimi na wewe vipi ndugu, sisi vipi ndugu zangu katika Uislamu? Tayib. Kwa hivyo Abdullah bin Umar bin Ulan alikuwa ni mfuataji, mwigizaji mzuri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia katika swala za usiku kama ambavyo yeye alikithirisha baada ya kuota njozi yake. Tayib. Kwa hivyo kuswali kwake usiku kulikuwa kunaambatana na kusoma Qur'ani. Sasa ilikuwa inamuathiri sana sahaba huyu Qur'ani. Taban watu wenye imani, idha tuliyat alaihim ayatu zadatuhum iman, zadatuhum imana, wakisomewa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huzidishiwa imani, imani zao kupanda katika nyoyo zao. Hawa ni watu ambao walikuwa wamethibiti katika imani, mu'minuna haqqan, ni miongoni mwa waumini walikuwa ukweli kabisa. Kwa hivyo siku moja Abdullah bin Umar ipo sehemu anasikiliza Qur'ani inasoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kauli yake akazungumza, fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bi shahid wajina bika ala haula'i shahida yawmaidhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw rasul law tusawwa bihimul ardu wala yaktumuna Allaha haditha. Anasikiliza maneno haya kwamba siku hiyo, ndugu zangu, mandhari yatakapokuwa, namna itakapokuwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapokuja katika kila umma na mshahidi wake, katika kila umma. Na kama wanavyosema mufasiruna katika hii aya kwamba mshahidi hapa atakuwa ni kila nabii katika kila umma. Naam, tayib. Kisha wajina bika ala haula shahida, kisha tukaja nawe Muhammad sallallahu juu ya watu wako ukiwa ni shahidi juu ya watu wako. Yauma idhi yawaddu alladhina kafaru asaw rasula law tusawwa bihim al-ard. Sasa siku hiyo ndio watapenda na kuhitaji wale watu waliokufuru, akampinga mtume akamwasi mtume, laiti ardhi ichanike waingie ndani ya ardhi, wawe imewamezwa na ardhi. Na kama wanavyosema pia mufassirun, wanachuoni kwamba hii inaambatana na kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya laitani kuntu turaba yauma yaqulu kafiru ya laitani kuntu turaba, kwamba makafiri siku atazungumza huyo sawa, laiti mimi ningekuwa bora ningekuwa udongo, ya Rabbi, bora niwe udongo. Atatamani siku hiyo kafiri jambo hilo. Sasa kwamba kuna tarabutu mabaina hadhihi al-aya wa dhak, kwamba kuna irtibati fulani kwamba yauma idh yawaddu alladhina kafaru asaw rasula law sawa bihim al-ard, kwamba ni watu hao ambao watatamani siku hiyo, au waliomwasi mtume na kumpinga mtume, laiti ardhi ipasuke waingie ndani, watatamani wawe udongo siku hiyo. Tayib, kwa hivyo anasikiliza maneno haya Abdullah ibn Umar anapata kutoka na machozi, analia analia Abdullah ibn Umar. Tayib, na ndugu zangu katika imani, Qur'ani ina athari kubwa katika maisha ya Muislamu. Leo tumekuwa tumeisoma Qur'ani, tukiisoma Qur'ani kwa fashi hasanan, warattil alqur'ana tartila, kwamba ile haya tuisome Qur'ani kwa mpangilio, kwa utaratibu, kwa tadabbur, imekuwa leo ni fashion. Ile imekuwa leo ni kusoma kwa sauti, watu wapate kusikiliza sauti basi tena, apate kupata taladhudh kwa sauti, basi mtu tena hana anachofikiri katika aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinazosoma, hana anachojifunza katika aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinazosoma ndio yake, hana anachochukua chochote zaidi ya kutaladhadh, kupata ladha kutoka watu wasikilize sauti, naam, lakini pia pate kujifunza, kuchukua mafunzo, waathirike na Qur'ani. Ndugu zangu, kwa hivyo huyu ni sahaba Abdullah ibn Umar, ni namna ambavyo alikuwa anaathirishwa na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, ndugu zangu katika imani, sisi tunapata kujifunza na kuchukua kigezo pia kwa sahaba huyu Abdullah ibn Umar. Sasa katika maisha yake hayo, ndugu zangu katika imani, siku moja Abdullah ibn Umar katika tarehe, masiku mengi yashapita tena baada ya Mtume Muhammad sallama, fitina zilipoanza zama hizo za Ali ibn Uthman, Ali kadhaa Muawiya, hasa katika muhakima, katika swala hili lililotokea la tahakumu muhakima, kwamba ugomvi ulipotokea baina Muawiya na Ali, kwamba fitina ilipotokea hii, huyu bwana sahaba Abdullah ibn Umar hakushiriki wala hakuwepo katika sehemu hiyo. Sasa anafuatwa na Nafi, huyu sahaba anamfuata huyu Abdullah ibn Umar, anamwambia ya Aba Abdurrahman, anta ibn Umar wa anta sahibu rasulillah wa anta wa anta wa anta, wewe ni mtoto wa Umar, tunamfahamu Umar man kana, na kisha wewe ni kipenzi wa Mtume Muhammad sallama, akapata kumwita kwa sifa nyingi, wewe kadha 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 kadha, na kisha akamwambia fama yamnauka min hadha al-amr, yani nasrat Ali, kwamba kitu gani kinakuzuia sasa wewe bwana Abdullah usishiriki katika kumnusuru Ali, kuwapiga au aliompinga Muawiya na watu wake na kadhalika. Kwa nini usishiriki katika hili swala? Fajabahu qailan, akamwambia afa uqatilu al-yawma man yaqulu la ilaha illa, hivi mimi nathubutu kupiga leo, kuwapiga mwenye kuzungumza kauli hii kwamba hakuna pasipo kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Uqatilu yawma man yaqulu la ilaha, hivi naweza kuthubutu kumpiga mtu kama huyo? Akimaanisha kwamba mantiki yake hawezi kuthubutu, hawezi kushiriki katika swala hili, hataki kushiriki katika. Kisha anamwambia yule bwana, nahnu faalna wa qatalna almushrikina hatta kana dinu Allah, sisi tulifanya na tukapigana tukawapiga hao washirikina mpaka ikawa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuhitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna dinu lillah. Kwa hivyo tulifanya kwa washirikina, famima nuqatil hasa. Baada ya hapo kwa vipi tena nitajaribu kuwaguza hao Waislamu zangu? Vipi nitajaribu kuthubutu kunyanyua panga langu katika sura ya ndugu yangu Muislamu? Tayib, tawana hatuingii katika swala hili la muhakima, kwa sababu wale waliotaji hivyo walikuwa na dalili zao. Taifatani iktatalu ila qauli taala faqatu allati tabghi hatta tafia ila amrillah. Kwa hivyo na dalili zao na wengine na dalili zao katika hali hivyo. Sisi tunazungumza kwamba huyu Abdullah Umar namna gani alikuwa ni mtu mwenye kujitenga, kujiepusha na fitna, na hii inakuja ni kutokana na yeye alikuwa ni mtu wa Qur'ani, ndugu zangu, alikuwa ni mtu wa adhkar. Tayib. Kwa hivyo Qur'ani, ndugu zangu katika imani watukufu, ukiisoma Qur'ani kwa tadabbur, kwa kutafakur, kwa kuzingatia na kuchukua mafunzo ndani yake, utapata kujiepusha na kutoka katika mambo mengi ambayo yanahusiana na nyoyo zetu. Toban, kama ambavyo nyoyo zetu leo zimekuwa tena zimechafuka kwa mambo mbalimbali, hasadi, chuki, uhasama na watu, ugomvi na kadhalika. Kwa hivyo halu alwahid, dawa pekee ni kuirejea Qur'ani, ni kuisoma Qur'ani kwa kuzingatia mafunzo yanayopatikana katika Qur'ani, na ni kama ambavyo ilivyo thibiti huyu sahaba Abdullah ibn Umar. Ikhwati fillah, ndugu zangu katika imani. Kwa hivyo huyu sahaba Abdullah ibn Umar, haya ndiyo alikuwa maisha yake katika tarehe ya Kiislamu, na ndio hapo anapata kufika umri wa miaka 85 katika zama hizo thalith wa sabuna hijri, tarehe hiyo ya 73 hijri, Mwaka wa Kiislamu ndipo anapata kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla sha'nu. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwa kusikiza na kujifunza kupitia history na mambo ambayo tumeyasikiliza kutoka kwa sahaba huyu. Allahumma ij'alna minhum insha Allah.